Wakati wewe unatoka na kuwa superstar mkubwa kwenye nchi yetu, hatukuwa na mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah.
Dunia imebadilika. Sasa hivi nguvu kubwa sana imekuwa iko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna ugumu au urahisi kiasi gani kwa msanii mkubwa na mtu yoyote yule maarufu kukabiliana na pressure kubwa iliyoko kwenye mitandao ya kijamii?
Utandawazi umesababisha mambo mengi sana akawa simple, lakini kwa mtu ambaye labda pengine amesoma chuo akafaulu ndio unaweza. Lakini kwa sisi hapa magangster, sisi tulianza mziki wetu sisi kuna ugumu sana. Tumesoma shule, hatukatai, hatujafaulu kwenda sijui ma PhD whatever, no, lakini ni natural. Wengi tumekuja natural, tumetoboa katika hiyo style. Lakini utandawazi sasa hivi umebadilika, lazima tuende na utandawazi. Zamani mimi nilikuwa narekodi mziki kupitia kanda. Kwanza nimeanza na kanda kabla sijakuwa mwanamuziki, nasikiliza mziki kupitia kanda. Wazee wenyewe walikuwa wanatumia old school, wanatumia kurekodi kwa Enrico.
Ndio.
Kwanza kwa Enrico kurekodi kuna ile, kuna nani, sijui mimi sijaona hata hapa hamna. Hizi zote news. Kulikuwa kuna zile nani kanda zinazunguka hivi, Bon Love walikuwa nani wanatumia sana hizo.
Ndio.
Mawingu sijui walikuwa wanatumia zile. Sasa zile pale zile kurudia mwisho mara hizi.
Mara tatu.
Na unalipa mchele. Je, hela unatoa wapi shehe wangu? Unakuja mara ya kwanza, unakuja mara ya pili, mpaka producer mwenyewe anasema da, basi ngoja nimtoe tu huyu atoboe. Inabidi urudie mara tano mara sita, lakini mwisho mara tatu na mchele umetoa. Kurekodi shilingi 15,000. Sio milioni 6.
15,000. Lakini palikuwa parefu hapo.
Ni parefu kichizi kwa sababu si muda mrefu tisina kitu babu.
Yeah.
Yaani kurekodi kuingia SoundCloud jipange.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.